Azimio la mwisho, Jumuiya ya Vijana JUVICUF Taifa tunaandaa utaratibu wa kumpeleka mahakamani aliyekuwa rais wa awamu ya nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajua ibara 60, tunajua ibara 46, tunaijua vizuri sana, lakini tunaandaa mpango maalum kwa maana ya taratibu kushirikiana na mawakili wetu wa chama kumburuza mahakamani rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete kwa kushindwa kusimamia kikamilifu kwa mchakato wa kupata katiba mpya ambao yeye alikuwa na mamlaka na mchakato ule tunafahamu umetumia mabilioni ya kodi ya Watanzania maskini wavuja jasho ili kuweza kupata katiba. Tunakumbuka sana kwamba mchakato wenyewe wa tume ambao ulianza sheria yako kutungwa kwa mara ya kwanza 2011 baada ya tamko la kuhutubia siku ya sherehe ya mwaka mpya 2010 tarehe 31 Desemba kuelekea 2011, Rais Kikwete alijikomiti kwamba tunaenda kupata katiba mpya. Mabilioni ya Watanzania maskini yametumika. Bunge maalum la katiba limetumia mabilioni. Tathmini ya haraka bilioni 78 kwenye tume ya Warioba, mchakato wote ya rasimu wa kwanza, rasimu wa pili, kukusanya maoni Tanzania bara na mainland Zanzibar na Island Zanzibar, na mchakato ulitumia zaidi ya wabunge maalum zaidi ya bilioni 24. Kwa hizi ni kodi za Watanzania, hatuwezi kukubali sasa hivi tunatozwa kodi nyingi kwenye miamala ya simu, tunatozwa kodi nyingi kwenye kila mchakato wa miamala, kila sehemu, kwenye majumba tunatozwa kodi za mapango ambao sio sheria kabisa ya mpangaji kutozwa mapango kodi. Lakini tunaumia sisi Watanzania, ila kuna watu ambao wamekaa pale Ikulu wanaumiza Watanzania na hawaoni machungu kabisa yoyote. Kwa sisi tunaandaa mpango wa kumburuza, kwa sababu huyu ndio mwenye dhamana. Angeweza kusimamia sheria ile ambayo ilikuwa inaisha 2015 nadhani mwishoni, lakini akaondoka madarakani na bunge lilivunjika Mei, mwezi Mei. Alichekelea hivyo mpaka mchakato ukaisha na tukaona ilani ya sisi imebadilishwa. Kwa hiyo hayo ni maazimio yetu 9 ambayo sisi vijana tumeyatoa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dari Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dari Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV.